Kuna kitu umeamini Mungu anatenda. Habari ya dada yangu, uko mzima? Simama tu, ukitaka tuongee tutaongea. Uko tayari tuongee? Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Kilifi tu.
Kilifi wapi? Kilifi ni mbali. Saidia naandika chini. Sawa. Kilifi ya wapi?
Nimetokea tu hapa Festive.
Festive.
Mm.
Na mahali kunaitwa Festive.
Mm. Makao.
Oh, Makao. Oh, Makao kule.
Eh,
Tulifanya crusade. Ule kwako crusade ya Makao.
nilikuwa.
Na hii hapa. Hii ulio ndio ulipako hiyo ukatutoroka.
Hii sikuweza, sikupata nafasi.
Sasa hivi umepata nafasi ya kuja kanisani.
Mm.
Sawa. Nataka niombee. Kuna shida gani? Naona mtoto sijui ana nini. Ni mtoto wa nani? Ni wako ama ni wa nani? Ni wa nani?
Sina mtoto.
Ni wa nani? Naona mtoto ana shida ya kifua.
Mimi mwenyewe ndo niko na shida kidogo.
Kando na wewe, naona mtoto ana shida ya kifua. Ni nani? Ni wa nani? Is it for your sister ama your aunt ama nini? Kuna kamtoto kana shida ya kifua. Mpaka akikohoa inafanya kama
Oh, mtoto wa wifi yangu.
ni mtoto wa akikohoa anafanya hivyo.
Mm.
Ako wapi?
Ako nyumbani Majaoni.
Majaoni. Majaoni si huko.
Ah, kuna Majao ya Mtondia.
Oh, Mtondia. Kwa sababu gani? It's a kind of alimonia. Sio alimonia ama alimonia. Inaitwa nini? Lakini is a demonic spirit. Ili kumtorment huyu mtoto. Si unaweza kumtafuta kazi mje naye hapa kwa deliverance.
Naweza.
Kwa sababu akiendelea hivyo, hiyo kitu Mungu asipoingilia kati itakuja kumletea shida, hata kula vitu, kunywa vitu itakuwa inamtenga. Na ataishi kwa limitation ya vyakula na kuishi kwa madawa. Unamsikia? Sasa kitu vizuri, wewe ongea tu na huyo wifi yako. Maana ni mtoto mdogo, hastahili kuwa na hiyo shida. Lakini ni kauchawi kama yako. Uliona kuna yule mama aliniambia brother yake hasweti, hata mimi nashangaa sasa ina sweti, lakini yeye hasweti. Mmemuona yule kwa crusade. Alafu ikifika wakati wa kusweti mwili wake unatoa jivu. Alafu akijimwagia maji ati anajiosha, unaanza kutoa moshi. Dunia ina mambo yake. Si ugonjwa, it's a demonic attack ili kumtorment hayo maisha. Sasa wewe una shida ya kifua na nini nyingine?
Mm. Ni asma.
Kwani kwenu mna magonjwa ya vifua sana? Kwa nini?
Sijui.
Ni family curse, it's a bloodline. Maana hata huyu mtoto amerithishwa hiyo roho tu. Na kuombea neema ya uponyaji. Mungu akuponye. Umeokoka?
Mm.
Umeokoka? Acha niulize mara ya pili. Umeokoka?
Nimeokoka.
Niulize mara ya tatu. Umeokoka?
Nimeokoka.
Kwa nini nasema hivyo? Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Kwa sababu sometimes inakuwa uzito wewe kwenda kanisani. Kwa nini? Sababu gani? Nasema tu, usimuona kwa nini nimekuuliza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umenisisitizia umeokoka, lakini nakuuliza mara ya pili, ya tatu with a reason.
Okay. Sometimes naona uzito kwenda kanisani kwa sababu ya vile unavyoingia kanisani ni tofauti na vile si, hakuna tofauti.
Hakuna tofauti vipi?
Hakuna tofauti. Nikiingia natamani nikitoka kama saa hii natamani vile nimeingia tofauti na saa hii nikitoka nasikia nimebarikiwa
Umepona. Sasa hiyo umesikia kubarikiwa.
sana.
Nini kimekubariki?
The testimonies, neno, pia sijui ni Holy Spirit amenishikia pia.
Sawa, Mungu akubariki sana. Yote tunampa Mungu tukufu. Sawa, ni vizuri kitu ndio engeka stand. Kwa sababu kweli unaenda kanisani kule, lakini moyo wako hauko kwanza hapo unakoenda. Wacha hata kutosema ubarikiwe. Wewe unaenda kwa kujilazimisha kwenda hapo. Na sitaki ujue usiniambie unaenda wapi. Maana sitaki Vita na kanisa, sitaki kujua ni unaenda wapi. But kule unakoenda moyo wako hauko huko. Na ndio maana hauwezi ukapokea baraka mahali moyo wako haupo. Maandiko imesemaje? Mahali hazina yako iliyopo ni mahali roho yako ipo. So ukiweka hazina yako kwa hiyo madhabahu, moyo wako hiyo madhabahu, hazina yako utaipokea. Ndio maana ni vizuri sana, hata naambiaga Wakristo kanisani hapa, sio nawaambiaga, ukiona roho yako haiko hapa kanisani, wewe afadhali uhame kanisa tu, enda kwingine. Kwa sababu hakuna siku utabarikiwa ukiwa uko hapa na moyo wako hauko hapa. Utabarikiwa wakati roho yako yote umeiweka hapa. Ndio huyo Mungu anayeanza kubariki watu, naye ataanza kukubariki, maana amekuona moyo wako uko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama roho yako haiko hapa ni kazi bure. Sasa wewe unaendaga mahali ambapo moyo wako uko. Si nikwambie Mungu akupatie divine direction. Kwa sababu nikikwambia mimi utasema ni Pastor Haron aliniambia. So ukienda ukikutana na majaribu utakuwa unanilaumu, ni pastor aliniambia ndio maana nikakutana naye. Lakini ukienda mwenyewe Mungu amekutuma, uende mwenyewe. Hata ukakutana naye utavumilia. Kwa sababu hata hapo kwa huko, sisemi ni pabaya, watu wanaabudu Mungu ni kweli, watu wanaimba, lakini wewe si wa hapo. Wewe si wa hapo. Umenielewa? Na ndio maana huu ni mwaka wa pili moyo wako ukiwa huko hapo. The second year. Corona ilipoisha tu mawazo yako yalianza kutoka. Nasema uongo labda. Kama ni uongo niambie, pasa ni uongo unaniongea kabisa.
Si uongo. Si uongo.
Kuanzia corona ianze. Ilipoisha tu roho yako ilitoka. Kwa sababu season ya kwako hapo hauko. So mimi nakuombea grace na utapona tu sahi. Sio kesho, sahi sahi. Roho wa Mungu atakuponya. Number 2, atakupatia, utasikia msukumo kwenda mahali ambapo Mungu anataka. Na ukienda hapo alafu wabide na uji ni waenda nini kazini? Au warudi. Sawa. Ukiabide kwa hiyo ninio na upatne na Mungu, maisha yenu yatakuwa ya kawaida.
Amen.
Utapona, hata utakuwa mwangaza katika hiyo familia yako. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nitakase na usafishe na unirehemu.
Bwana Yesu, nitakase, nisafishe na unirehemu.
Kuanzia sasa uponyaji uingie kwa kifua changu.
Kuanzia sasa uponyaji uingie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. I speak healing to your chest. Curse. Go! Curse of generation curse. Go in the name of Jesus. I speak healing to her. Ponye kifua, mtakase, safishe, mpatie mawazo ya kumwabudu Mungu na apate na mapenzi yako. In Jesus. Mungu amekuponya. Angalia kifua, angalia ile size yote uko unasikia. Vuta pumzi vile uko kwa uwezi kufanya. Jaribu. Jaribu tu. Vile uko kwa uwezi kufanya. Alafu nyingi.
Naweza.
Sasa unaweza. Na si utumikie Mungu sasa. Kwa sababu Mungu atakutumia kwa ajili ya familia yako. Kwani ulikuwa kwa mwimbaji?
Mi si mwimbaji
Kwani nimeuliza, kwani ulikuwa kwa mwimbaji? Nani alikuwa anaimba? Umenielewa ile swali nimeuliza? Kwani ulikuwa kwa mwimbaji? Ni nani alikuwa kwa anaimba?
Sijaelewa.
Sijaelewa. Kwani ulikwako si leo si kesho, kitambo. Na ni nani alikuwa anaimba kitambo akiwa mtoto? Ni nani? Nani huyo? Hebu fikiria. Jirudie tu kutoka wa mwanzoni, alafu ambie huyu ni nani. Uko na ndugu wangapi, sister wangapi, dada wangapi?
Niko na sister mmoja na brothers wawili.
Sawa, nimeuliza kwani ulikuwa kwa mwimbaji na ni nani alikuwa anaimba? Katika hao ndugu zako ni familia gani basi wako kwa naimba?
Hakuna.
Sababu naona mtu alikuwako na aliacha. Ni nani?
Babangu ndo alikuwa anaimba.
Alafu
Akaacha.
kwa nini?
Tafuta Mungu, sister, kwa sababu utarithi kitu ambacho kingekuwa kio kwa familia ya kwenu kizuri, lakini kimesimama. Kaa na Mungu vizuri, Mungu atachipua kitu fulani na utakuwa nuru kwa ajili ya familia.
Amen. Amen.
Hiyo tu mimi ndo nakwambia. Ukifuata hayo instruction hiyo, utaona Mungu.